Watu 7 wanaojihusisha na biashara ya madini wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Geita wakishitakiwa kwa mashitaka 42 ikiwemo kosa la uhujumu uchumi pamoja na utakatishaji fedha. Watu hao wanashitakiwa kutenda makosa hayo kwa nyakati tofauti kwa kipindi cha miaka 5 kati ya mwaka 2018 hadi Juni mosi mwaka 2023 katika mikoa ya Geita, Shinyanga, Mwanza, Mbeya na Dar es Salaam. Watuhumiwa hao wote wamefikishwa mahakamani Juni 19 mwaka 2023 na kusomewa shauri lao mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya Geita Johari Kijuwile na wakili mkuu wa serikali Yaminiko Mlekano. Akisoma shauri hilo, wakili mkuu wa serikali Yaminiko amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Makalanga Bukene, Sindano Robert, Bahama Kisinza, Hassani Juma, Sungwa Musi, Sone Misuzi na Yusufu Mamboleo. Ameeleza kuwa mshtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu wanashtakiwa kuongoza genge la uhalifu kinyume na kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza A ya jedwali la kwanza, kinyume na kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya uhujumu uchumi. Amesema kati ya Februari mosi mwaka 2018 hadi Juni mwaka 2023 katika maeneo tofauti waliunda genge la uhalifu ili kufanya vitendo vya kihalifu ambavyo ni kufanya biashara haramu ya madini kwenye mikoa tofauti. Ameeleza kati ya Februari mosi mwaka 2018 hadi Juni mwaka 2023 katika maeneo tofauti waliunda genge la uhalifu ili kufanya vitendo vya kihalifu ambavyo ni kufanya biashara haramu ya madini kwenye mikoa tofauti. Ameeleza shitaka la pili linamhusu mshtakiwa wa kwanza, wa nne, wa tano, wa sita na wa saba kwa kuongoza genge la uhalifu kinyume na aya ya 4 kifungu kidogo cha kwanza A kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya uhujumu uchumi. Ameeleza kati ya Julai mosi mwaka 2022 na Julai mosi mwaka 2023 huko Chunya mkoani Mbeya na mkoa wa Dar es Salaam, watuhumiwa hao waliunda na kuratibu kikundi cha uhalifu kufanya biashara haramu ya madini. Aliongeza shitaka la tatu la mkabili mshtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu kwa pamoja wanadaiwa kufanya biashara haramu ya madini kinyume na kifungu cha 18 kifungu kidogo cha kwanza cha 4A ya sheria ya madini. Alifafanua washitakiwa wote watatu katika tarehe tofauti huko Mbeya, Geita, Mwanza na Shinyanga wanadaiwa kuuza kilo 2348 za madini ya dhahabu zenye thamani ya shilingi bilioni 345.9 bila kuwa na leseni. Wakili amebainisha shitaka la 4 linamhusu mshtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu wanashitakiwa kwa kuisababishia mamlaka ya umma kinyume na aya ya 10 kifungu kidogo cha kwanza jedwali la kwanza kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na 60 kifungu kidogo cha pili. Inadaiwa kati ya Juni mosi mwaka 2018 na Juni mosi mwaka 2023 kwenye mikoa tofauti kwa makusudi walisababishia Tume ya Madini hasara ya shilingi bilioni 24.2 kwa kuikosesha mrabaha na tozo ya ukaguzi wa madini. Aidha, washtakiwa hao katika kipindi hicho wanadaiwa kwa makusudi kuisababishia hasara Tume ya Madini kiasi cha shilingi bilioni 1.3 ambacho kingetozwa kama ushuru wa huduma. Amesema shitaka la 6 na la 7 linamhusu mshtakiwa wa kwanza pekee anadaiwa kukwepa kodi ya shilingi bilioni 167.1 kinyume na kifungu cha 84 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usimamizi wa kodi kati ya Machi 2019 na Mei 2023 mkoani Geita. Katika shitaka la 4 hadi 31 na 34 hadi 37, mshtakiwa wa kwanza anashtakiwa kwa utakatishaji fedha kinyume na kifungu cha 12E na 23 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria ya utakatishaji fedha iliyofanyiwa marejeo na aya ya 22 kifungu cha 75 na 60 ya sheria ya uhujumu uchumi. Ameeleza mshtakiwa huyo kwa nyakati tofauti anadaiwa kununua viwanja mkoani Mwanza na Geita kwa kutumia fedha zilizotokana na vitendo vya ukwepaji kodi na biashara ya madini bila kibali. Baada ya kusikilizwa taarifa za awali za washtakiwa hao, hakimu mkazi wa mahakama ya Geita Johari Kijuwile ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 3 mwaka 2023 itakapotajwa tena, kwani upelelezi haujakamilika.